Mzigo unaanza unaonyesha jamaa mmoja akiwa ndani ya jeneza na alikuwa hawezi kufanya chochote kwa kuwa alikuwa amefungwa mikono na miguu, na hata alipojaribu kujinasua ilikuwa ni ngumu kwake. Huyu jamaa anaitwa Paul. Paul alikuwa mateka na mwisho wa siku walimzika akiwa mzima. Paul alikuwa anapambana sana na mkononi alikuwa na kiberiti cha gesi. Alivyowasha ili ajinasue bado alikuwa katika hali ngumu kwa kuwa mchanga ulikuwa ni mzito ambao umewekwa juu ya jeneza. Paul alipambana sana kujinasua ila ilikuwa ni ngumu sana kwa kuwa alikuwa juu yuko wapi na alikuwa juu yuko sehemu gani. Alilia sana kwa maumivu makali, akajitahidi kusukuma kwa nguvu zake zote ila haikufua dafu, na hata alivyokuwa anajaribu mchanga ulikuwa unazidi kulikandamiza jeneza na yeye alikuwa anapata shida sana akiwa ndani ya jeneza. Ile kuwaza na kuwazua, akaanza kufikiria kugusagusa hivi, akashangaa ameigusa simu. Ikabidi aiscroll ile simu hadi aishike mkononi. Aliposhika simu mkononi alikuwa kumbuki namba zozote ambazo za kupiga kwa kuwa simu ilikuwa si ya kwake, na alipokuwa anaangalia alikuwa elewi. Akajaribu kupigia polisi moja kwa moja. Alipopigia polisi na kuanza kuambia kwamba yeye amezikwa na yuko ndani ya jeneza, ila polisi walizani ni muongo kwa kuwa waliamini kwamba mtu akiwa kwenye jeneza hawezi kupiga simu. Na alivyomuuliza uko wapi, akasema niko ndani ya jeneza. Polisi wakamwambia muongo, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akawa ndani ya jeneza na akapiga simu. Paul akajitetea akasema mimi nilizikwa mzima mzima, ila nimeshangaa nasinduka niko kwenye jeneza na pembeni yangu kuna simu, nikaamua niipige hii simu. Ila polisi hakutaka kumuelewa, wakamwambia wewe ni muongo kwa sababu ndani ya jeneza hakuna mawasiliano yoyote. Paul alichanganyikiwa sana kwa kuwa alishindwa kupata msaada wa polisi, na polisi walikuwa wanazidi kumuuliza maswali mengi kuhusu yeye alifikaje ndani ya jeneza. Na Paul alikuwa anawaelezea kile kilichotokea, akawaambia mimi nilikuwa kwenye msafara nikiwa nchini Iraq, nikashangaa watu wametuvamia na wamenipiga na kitu kizito kichwani, ila nilivyozima na kuja kuamka najikuta nimelala kwenye jeneza, na ukiniuliza jeneza nimefikaje, mimi sijui nilifikaje. Mapolisi wakakata simu. Paul akawa amekaa anafikiria atafanyeje kwa kuwa hata polisi wenyewe hawakutaka kumuelewa na hawaamini kwamba yeye alikuwa ndani ya jeneza. Paul akawa anawaza na kuwazua. Paul akaamua kupiga simu katika huduma kwa wateja na kuwaambia kwamba yeye amekutana na changamoto kubwa na kama watakutana na ujumbe huu basi watafute msaada na wamsaidie yeye. Hapo hapo akaamua kuchukua simu tena na kuwapigia FBI na ili apate msaada kutoka kwa FBI. Alipopiga kwa FBI alipokea mdada huduma kwa wateja. Alipopokea akamuuliza kwamba unahitaji uongee na FBI gani? Paul akasema nahitaji kuongea na FBI yoyote kwa sababu mimi niko sehemu na sina msaada. Yule mdada akakata simu kwa kuwa akamwambia kwamba wao hawaruhusiwi kuongea na mtu yoyote, wao wanasikiliza order tu. Paul alikuwa analalamika sana kwa sababu alijua kabisa baada ya muda fulani sehemu aliyokuwepo anaweza akafariki na akapoteza maisha kwa kuwa yuko kwenye jeneza na joto ni kali sana, na Paul hadi majasho yanamtoka. Vile vile mchanga umekuwa mzito kiasi kwamba jeneza linazidi kudidimia. Tukumbuke tu kwamba mtandao ulikuwa unacheza chini, mtandao ulikuwa unarudi mara unakata. Kwa hapo akawa anahangaika sana kutafuta msaada kutoka sehemu mbalimbali, ila alivyokuwa anatafuta msaada, ghafla message ikaingia. Kuangalia message akashangaa ni mfanyakazi mwenzake, na mfanyakazi mwenzake ametekwa. Paul alikuwa anaulizwa aseme kwamba hela ziko wapi na wao wahalifu. Asiposema tu huyu mfanyakazi mwenzake basi atapoteza maisha pale pale, watamuua. Paul alikuwa anafikiria sana kwa sababu yeye bado yuko kwenye matatizo na hata mfanyakazi mwenzake yuko kwenye matatizo. Ila Paul anachokumbuka kwamba walikuwa kwenye msafara na walivamiwa. Ile yuko ametulia, ghafla nyoka alionekana yuko ndani ya jeneza. Nyoka alikuwa anapita pita. Paul alikuwa anatetemeka mno, maana yake akicheza kidogo tu nyoka atamuuma. Alichofanya yeye akawasha moto ghafla ghafla, akapiga chini, simu ikaruka mbali, nyoka akakimbilia, akaingia, akatoka nje ya jeneza, akaingia kwenye mchanga. Hiyo ndio ilikuwa pona pona ya Paul, na asingefanya hivyo ilibaki kidogo tu yule nyoka angekuwa ameshamuua Paul. Paul alifikiria sana huko anaumia, ila ghafla akatumia tena video ya yule mfanyakazi mwenzake akiwa anapigwa risasi ya kichwa, anapotezwa maisha pale pale kwa kuwa Paul alishindwa kuonyesha ushirikiano na wale wahalifu. Huku Paul bado yuko chini, alikuwa analia sana kwa sababu mchanga ulikuwa unazidi kuingia. Ghafla akaona kuna namba alikuwa ameiandika, akaamua ipige. Ile namba ikapokelewa na mtu ambaye alikuwa amemteka na akamwambia kwamba umeshindwa kuonyesha ushirikiano pamoja na sisi, kwa hiyo wewe ni wakufa na lazima utakufa. Na huyu alikuwa ni gaidi ambaye alikuwa amemteka Paul na wengine amewateketeza. Paul alilalamika sana kwa uchungu na alikuwa amekaa anajisikia vibaya mno. Ghafla alivyokuwa yuko bado ndani ya jeneza, kumbe jeneza lilikuwa limezidiwa uzito na mchanga. Ghafla mchanga ukaanza kuingia kwa kasi. Paul akaanza kupambana na ule mchanga, akachukua kitu akaamua kuziba pale. Ule mchanga ukatulia, Ukaacha kuingia ndani. Paul akawa anaendelea kutafuta namba, mara akapokea simu kutoka kwa director wa FBI, akamwambia tunaomba uelezee tukio lote ambalo linakufesi sasa hivi. Ila Paul akasema sina muda kuelezea kwa kuwa maisha yangu yako matatani na naona kabisa nakufa, naelekea kufa, naomba tu msaada mje kunisaidia. Ila Paul akaidiwa kwamba kuna FBI wanakuja kukusaidia, kwa hiyo usiofu, simu yako tumeitraki na punde tutajua uko maeneo gani. Paul alikuwa anasema inatisha mno kwa kuwa naweza nikapoteza maisha huku najiona, na mchanga ukizingatia ulikuwa unataka kuingia kwa kasi na ukawa unambananisha sana Paul, anashindwa hata kujitetea vizuri. Paul akawa anapambana kuweka hadi mguu ili mradi asife muda huo na apate msaada. Baada ya muda Paul akakata tamaa, akaamua aache tu usia kwa ajili ya mke wake na watoto wake, na kumwambia mke wake kwamba kwenye akaunti yake kuna dola 700 na amemwachia mke wake, na kila kitu ambacho kitakuwa kimebaki basi amrisishe mtoto wake kwa kuwa yeye hana muda mrefu tena kuishi hapa duniani. Aliacha usia mzito kwa mke wake. Baada ya kumaliza kurekodi akatuma, na alicheka sana kwa maumivu akiwa anaumia moyoni kwamba anaenda kufa na anaenda kuacha familia yake hapo hapo. Baada ya hapo akaamua rekodi ujumbe kumwambia mtoto wake kwamba yeye anampenda sana mtoto wake na vile vile mke wake anampenda sana, ila amsamehe kwa kuwa aliamua kuingia kwenye mambo ya kijeshi ambayo mke wake alikuwa hapendi. Na baada hapo akatuma message zote kwa mke wake. Paul alikuwa amelala huku anakata tamaa, ila ghafla simu pale pale ikaingia. Alivyopokea simu, kumbe ni wale ambao walikuwa wamemteka yeye na wamemweka kwenye jeneza, na akawa wanamwambia kwamba tuambie pesa ziko wapi, usipotuambia tutakuua wewe na moja kwa moja tutafuata mke wako na mtoto wako wote tutawateketeza. Kwa hiyo kwa usalama wako tuambie vitu viko wapi ili tuache huru mke wako na mtoto wako, ila usipofanya hivyo basi tutakupoteza wewe pamoja na familia yako nzima, utakuwa umeingiza familia yako katika matatizo mazito. Na ukitaka tuje tukuokoe basi utalazimika kukata vidole vyako na ututumie video ukiwa unakata vidole vyako, ndipo tutakuja kukuokoa na ukatuonyeshe hizo mali pamoja na pesa zilipo. Huu mzigo unatuonyesha kwamba Paul alikuwa ni mwanajeshi wa Marekani ambaye alitumwa Iraq kwa ajili ya kulinda amani, ila alivyofika kule walizidiwa na magaidi na kufanya hivyo wakatekwa na yeye pamoja kuteketezwa. Japo aliamua kutuma video ambayo aliamua kukata vidole ili kutumia wale magaidi wamuokoe, ila Paul alikuwa bado anapitia matatizo mazito kwa kuwa alikuwa ameenda kwenye misheni za kijeshi. Ila alivyokuwa amelala pale alikuwa anawaza sana kwamba atapataje msaada, na alivyokuwa anaangalia juu ya jeneza alikuwa anaishiwa nguvu zaidi. Na ghafla akapokea simu. Alipopokea simu ilikuwa ni kutoka FBI, wakamwambia kwamba tumetrack, tumejua wapi ulipo, tunakuja kukuokoa na usiwe na wasiwasi, sio muda tunafika kukuokoa. Ilikuwa ni kama tumaini kwa upande wa Paul, ila ilikuwa ni bado anapitia hali ngumu kwa kuwa bado mchanga ulikuwa unaendelea kuingia kwa kasi, na yeye alikuwa anapenda sana pambanie maisha yake, na alikuwa anajiamini kwamba anaweza akatoka hai na kwenda kuitetea familia yake. Na ghafla FBI wakawa wamemwambia kwamba tumeshafika eneo la tukio na sio muda tutakupa msaada. Paul akasema naomba mnipe msaada, ila FBI wakasema tumeshaona jeneza ambalo umezikwa humo ndani na hapa juu tupo tunalivunja na sio muda tutakutoa. Na Paul alifurahi sana, alijua kwamba anatoka na alikuwa ameona mwanga kabisa kwamba jeneza lilikuwa linavunjwa na lilikuwa limeshafikiwa na FBI. Ila kuna jambo la ajabu ambalo lilikuwa linaendelea. Kipindi Paul anangojea msaada na anajua kabisa anapona, kumbe wale FBI ambao walikuwa wametumwa na wao walikuwa ni watu ambao wanashirikiana na wale wahalifu. Kwa walivyofika walikuwa wanataka kumpa msaada, ila wakamwambia Paul, bwana hatuwezi kukupa msaada kwa kuwa sisi wenyewe tumetumwa tukuangamize. Kwa hiyo huu ndio utakuwa mwisho wako Paul, hata sisi tumekuja tukuue. Na pale pale jeneza lilivunjwa na mchanga ukawa unaingia sana kwa kasi kwa jeneza la Paul, na hawa walikuwa wamekuja kuteketeza maisha ya Paul. Paul alishindwa tena kuvumilia na huu ulikuwa ni mwisho wa Paul wenye simanzi nzito.